Okay. She wants, okay, hello, welcome back to my YouTube channel. Ni Lil Sheizx tena na leo nimekuja, this video it's about kuuliza swali. Leo ningependa kuuliza swali guys. Je, mfano pap itokee, yani pap pap mfano yani, eh? It's just an example. Kusingekuwa na pombe, kusingekuwa na mogoka, kusingekuwa na bangi, kusingekuwa na cocaine, kusingekuwa na miadarati in jumla. Mfano Kenya sasa, mfano hakuna miadarati ama dunia nzima hakuna drugs, no internet, no drugs, no phones, no, yani like hakuna kitu chochote ambayo ni digital. Je, maisha ingekuwaje? Life ingekuwaje? Mfano yani hakuna miadarati sasa, mfano maisha ingekuwaje? Vipi bro? Safi. Maisha ingekuwaje? Kwa comment section hapo, hebu nataka tuulizane zaidi, kwa sababu unapata sasa mtu kidogo akiboeka anaenda kushika mogoka, akiboeka kidogo anaenda kuchukua bangi avute, akiboeka kidogo anaenda kuchukua nini, pombe anasukuma, akiboeka kidogo anachukua simu ana scroll. Mtu akiboeka kidogo, it's like kwani without these things we can't live.
No money, no love. Hakuna pesa, hakuna mapenzi.
I think sometimes tunaweza ishi bila simu by the way.
Lakini let me tell you something. Yeah. Unaona wakati kama hauna do,
Acha hii mitandao ya kijamii sasa, kusingekuwa na Insta, Facebook, yani kusingekuwa na kitu chochote.
Ni kweli. Kama hana kidogo ni kama hana kuangalia unaona sura nyingine.
Pengine simu ni ile katululu, lakini katululu pia nao mnaweza textiana, kutextiana nini, kutextiana mababies, baby mama.
Mapenzi.
So life without network, life without drugs, ingekuwaje maisha hayo?
Hiyo pesa pia saa ingine haifanyi
It's like comment below on the comment section. Maisha bila drugs ingekuwaje?
Ni saa 9 dakika 8, it's a brand new day. It's Wednesday ndani ya Radio Maisha.
Isiwe wajua sasa hii mayouth wengi sana wamechukuliwa sana na miadarati.
Radio Vibe, your radio into the Drive Show.
So many of youth, mi mfano mi nakaa Malindi.
Mimi naitwa Zuhura Makosi. Mimi naitwa Bruce Daddy All Day Taa zimewaka, lakini jana zimezimwa.
In Malindi many youth, vijana wengi sisi tunavuta sana bangi.
Nilifika nyumbani hivi kidogo, yani nilihuzunika sana because kuna watu kama Chuck Norris.
Mi I don't smoke, mi sivuti bangi na siwezi waambia chenye natumia, natumia tu chai.
Like there are people who made our childhood.
Chai ni ndio drug peke yake ambayo natumia. Lakini hebu imagine life without alcohol, drugs, maisha yangekuwaje?
Of course, it was Ken And now legend. And
Because now maisha mnasema yako hard, life is very hard.
Dolly Parton was just icon. Kabisa. Have you seen the way she's being celebrated by black Americans?
Mtu mpaka wengine wanaenda kujinyonga kwa sababu ya life na stuff like that, mambo yao.
No, okay, dunia celebrate Dolly.
But let me ask you something.
But have you noticed how black Americans Apparently, this woman was very loaded but very philanthropic.
Life without drugs ingekuwaje? Kwa comment section below nataka kusikia sikia nini nini za watu tofauti tofauti, inakuwaje kuwaje yani.
Pesa zake alikuwa anachukua, anasaidia black communities, ana fund vitabu vya watoto.
Don't forget subscribe on this YouTube channel.
She did so much, but ilikuwa to late.
Tuifanyie YouTube channel jamaa ikue.
So now coming now, but she was doing a lot for the black community.
Yeah, I'm Lil Sheizx. I'll post every single day.
Na nimeona pia hata pia rais wa Marekani
Wait more ideas, tuchanuane, tujue nini inaweza kutuweka town poa.
Kabisa.
Unajua kuna watu wengine hatuna kazi, so tunataka mboka za kutuweka town.
Absolutely. Na pia marais wa zamani wameweza kumwomboleza. Watu kote ulimwenguni wameweza kumkumbuka Dolly Parton ambaye ni majuzi tu alikuwa anasema kwamba hajihisi vizuri, lakini ilikuwa inaonekana kwamba amefika mahali kwamba amelemewa.
We have to tushikane, tujue nini shida tutatue. Unaona? Yeah, if you have an idea unaweza weka hapo tuichambue and maisha isonge.
But apparently imesemekana kwamba alikuwa anapambana na saratani, japokuwa ni ya muda, yani amepambana nayo kwa muda mfupi na ameweza kuanguka.
Kama uko na idea yoyote, kitu yoyote inakusumbua, weka kwa comment section. Yeah. But for now I want
Alafu unajua it's so sad Zuhura Makosi.
this.
Yes. Unaona wale action figures ama wale No.
Let's talk about this, yeah. Let's talk about this. Ubavu nondo, chuma nondo.
We are losing them one by one.
Tuepuka matapeli, account hii haiuzwi. So don't forget subscribe, like, comment and share. And this out. Tuonane kwa comment section.